Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi upande wa Mbeere North. Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi. Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi upande wa Mbeere North, kinyang'anyiro kati ya Rais William Samoei Ruto pamoja na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Nilikwambia kwamba kama William Samoei Ruto atashinda kiti cha ubunge huko Mbeere North, itakuwa inamaanisha kwamba Rigathi Gachagua bado DCP haijakubalika huko ground, na kama William Samoei Ruto atashindwa ama kama Rigathi Gachagua atashinda hiyo kiti cha Mbeere North, itakuwa inamhakikishia William Samoei Ruto kweli kwamba watu wa Mlima Kenya walimsahau na hawako tayari kusimama naye 2027. Kwa hivyo hii ni kura ambazo mtazamaji wangu, ndio maana unaona mtazamaji wangu, viongozi wa upinzani wote kama vile unaona hapo kwa screen wameweza kucamp huko upande wa Mbeere North ili kumake sure kwamba hakuna makosa itafanyika washindwe.
Hi cousin. Hi Kuzo. Umelala vizuri?
Hi cousin.
Hi cousin.
Jambo jambo.
Uko salama?
Kumzuri jana?
Eh, kabisa.
Eh.
This is the season of cousins.
Mtazamaji, hao ni viongozi wa upinzani wakiwa wote huko Mbeere kumake sure kwamba hakuna kushindwa, kwa sababu kama watashindwa basi itakuwa inamaanisha kwamba mtazamaji wangu bado William Samoei Ruto anasikika na ana control watu wa Mlima Kenya. Lakini mtazamaji wangu, mambo kwa ground yanazidi kuchemka tena zaidi. Jana niliona Gavana Cecily Mbarire aki So mtazamaji, huyo ni gavana wa Embu ambaye ni mtu ambaye William Ruto anamtegemea aweze kumake sure kwamba hizo kura zimeweza kuingia kwa UDA, lakini unasikia vile wanampigia kelele, wanamwambia one term, mtazamaji wangu, so haitakuwa rahisi. Na unajua hapo nyuma Rigathi Gachagua alikuwa ametoa honyo na kusema kwamba mtazamaji wangu, vile kura zitapigwa, yani ukisikia Rigathi Gachagua akizungumza unaona kabisa kabisa kwamba yuko na confidence kwamba watashinda hii kiti ya Mbeere North, na hivyo watakuwa wanammaliza kabisa nguvu William Samoei Ruto. Atakuwa anajua kabisa hiyo ilikuwa ground yake, lakini sasa imeenda.
Tunataka kutangaza tukiwa hapa Mbeere North, siku ya kura hakuna mgeni atakubaliwa hapa Mbeere North mpaka uchaguzi kule. Harambee! Mimi nataka kuwatangaza, na hii ni amri yangu kama kiongozi wenu. Nitoe amri nisitoe? Nitoe amri nisitoe? Nitoe amri nisitoe? Vijana wote kuanzia mwaka 18 mpaka 35 wakuwe kwa laini ya kupiga kura saa 9 ya usiku. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Wamama wale wako na mtoto moja wawili, wale wachanga waingie kwa laini saa 10, wafunge laini. Wazee na wamama wote waingie saa 11. Vijana wote ikifunguliwa kituo, our young men between the age of 13 to 35 ndio watapiga kura ya kwanza. Wakishamaliza kupiga kura, walinde wazee na wamama wapige kura yao.
So mtazamaji, huyo ni Rigathi Gachagua akimzungumzia vile kura zitaweza kupigwa, na nimekuambia kwamba Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, tunapozungumza sasa hivi anang'ang'ana juu chini ku make sure kwamba hizo kura liwe liwalo lazima zimeenda kwa Mlima Kenya, kama lazima zimeenda kwa DCP ama kwa upinzani, kwa sababu kama serikali itawashinda Mbeere North itakuwa inamaanisha kwamba watu wa Mlima Kenya bado wako na William Samoei Ruto, na hiyo itakuwa imemaliza nguvu kabisa Rigathi Gachagua upande wa Mlima Kenya, ambaye anaaminika kwamba ana control 90% ya watu wa Mlima Kenya. Lakini kama una control watu 90% alafu ushindwe kupata kiti ya ubunge, Inamaanisha kwamba hiyo ni uongo. So Rigathi Gachagua anajaribu juu chini ku make sure kwamba ameweza kumuonesha William Samoei Ruto yeye ndio kusema upande wa Mlima Kenya, na ndio maana uliona Gachagua aliahirisha ziara yake ya huko USA ili kuja kufanya campaign na kuweza kukubaliana vile watafanya, kwa sababu hata DCP ilikuwa na candidate wake pale, lakini wakaweza kumtoa ili kuhakikisha kwamba wametafuta yule candidate ambaye ako na nguvu, yule ambaye ni strong, ili wasiweze kuaibishwa, kwa sababu unajua William Samoei Ruto alikuwa ameanza kuingililia, hata kuna wale ambao waliweza kujitoa kwa sababu ya William Samoei Ruto, lakini amejaribu kudivide au ili kumake sure. Unajua sasa William Samoei Ruto huwa anatumia hiyo mambo ya kudivide watu. Unaona kama vile ameingia ODM sasa hivi akagawanyisha, kuna timu ya kina Njoo ambao wako na kina Gladys Wanga na kuna timu ambayo iko na kina Sifuna. So ukidivide watu hivyo inakuwa ni vizuri kuweza kuwatawala kwa sababu wao wenyewe hawaelewani. Sifuna haelewani na huyu, huyu haelewani na huyu, huyu haelewani na huyu. So kama muelewani itakuwa ni rahisi sana mtu kuweza kuwatawala kwa sababu atakuwa anaenda kwa ule anazungumza mambo yake na akija kwa huyu anaongea mambo yake, kwa sababu anajua kwamba muelewani. Kwa hivyo hamwezi mkadiscuss na mkapata solution moja strong. So atakuwa anazichanganya hivi ili kumake sure kwamba ameweza kuwagawanya. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. So huyo ni William Samoei Arap Ruto, amejaribu kila kitu iwezekanavyo kuhakikisha kwamba amewin hizi by election ambazo zitafanyika tarehe 27 huu mwezi wa 11, kwa sababu zitazungumza sana kwa vile Wakenya watavote mwaka wa 2027. Though ni mbali kidogo, kuna mwaka moja na nusu, lakini hakutakuwa na changes sana. Kama watu wa Malaba watachagua mtu wa UDA, kama watu wa Mbeere North watachagua mtu wa UDA, kama watu wa kila mahali watachukua mtu wa UDA, basi itakuwa inamaanisha kwamba UDA bado iko strong na itakuwa inamaanisha kwamba 2027 William Samoei Ruto ataweza kupata kura tena. Lakini kama atakosa hizo viti zote kwa upinzani, basi itakuwa inabidi William Ruto aweze kufanya kazi zaidi, kwa sababu itakuwa inamaanisha kwamba Wakenya hawataki story zake, na ndio maana unaona anang'ang'ana juu chini ku make sure kwamba ameweza kushinda hiyo kiti ya ubunge Mbeere North pamoja na huko Malaba na sehemu zingine ambazo zinafanya by election mwezi wa 11. That will be next, I think next week but one ndio itakuwa hizo by election. Nadhani kwamba tutakuwa hapa ku make sure kwamba nimekuletea hiyo matukio yote kwa umoja hapa hapa kwenye hii channel ya Jtany and Daily Politics, mtazamaji wangu. Lakini ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Wewe unakubaliana na maneno ambayo mtazamaji wangu yanaendelea? Unadhani kwamba Rigathi Gachagua ama William Samoei Ruto ndio nani ambaye ana uwezo wa kuweza kuwin huko Mbeere North na Malaba na sehemu zingine ambazo zinafanywa by election? Hebu niambie tu mtazamaji wangu hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu tarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.